فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema naomba kujua vipi unatakiwa utoe fidia kwa aliyekuwa mgonjwa hakufunga mwezi wa Ramadhani, na ukisema kibaba inakuwa kama vipi na unatakiwa utoe nini na nini? Jawabu ni kwamba ikiwa mtu alikuwa mgonjwa hakufunga Ramadhani, basi kama ugonjwa huo ni wa kudumu, hatarajii kupata shifaa, huyo ndio ambaye anatakiwa alishie maskini mmoja kila siku ambayo hakufunga. Ikiwa ni siku 29 Ramadhani itakuwa kwa siku 29. Si lazima maskini wawe 29, anaweza kumpa hata maskini mmoja kwa siku zote hizo. Na ikiwa ni siku 30 mwezi wa Ramadhani, basi vile vile atalisha kwa siku 30. Na kiwango sio kibaba kimoja kwa kauli inayotegemea kwetu, ni vibaba viwili, yani ni nusu ya pishi ambayo ni vibaba viwili. Ipo kauli ya kibaba kimoja kwa baadhi ya madhehebu, kama mfano madhehebu ya Imam Ash-Shafi'i, lakini kwetu sisi, yani maulama wetu katika madhehebu ya Kibadhi wanasema ni nusu pishi, na hiyo imepimwa na fidia ya yule ambaye alikuwa na matatizo kichwani alipokuwa na hiji na akaomba ruhusa ya kunyoa, na bila shaka yule alitakiwa afidie kama ilivyokuja fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk, kwamba anaweza yani kufunga yani au kutoa sadaka au kuchinja. Kwa hivyo katika kutoa sadaka, kila maskini mmoja alikuwa anaambiwa amlishe nusu pishi, yani vibaba viwili, na vibaba viwili kwa uzito wa kilo umekadiriwa kilo 1 na gramu 25. Ina maana ni kilo 1 na kiwango kidogo ambacho kinaweza kuwa kama gao tu la mkononi, yani kiwango kidogo kiasi kwamba haifiki hata robo kilo hicho kilichozidi zaidi ya kilo 1. Kwa hivyo ni kilo 1 na kitu kidogo tu. Ikiwa atachukua kilo na gao la mkono mmoja, basi inakuwa ishatosha, kwa sababu ni gramu 25 ambacho ni kitu kidogo sana. Lakini bila shaka atakayetoa ziada akasema nitatoa kabisa kilo 1 na robo kwa mfano, au akitaka kutoa kilo 1 na nusu, faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah, mwenye kujitolea yani kitu cha khairi, yani akatoa, mwenye kujitolea akatoa kizuri zaidi au kingi zaidi, basi hiyo ni bora kwake. Kwa hiyo ni kilo 1 na kidogo au thamani yake. Lakini katika thamani wenye ilmu wanasema bora mtu atoe ziada, kwa vile sio asli. Asli ni kutoa chakula, na chakula hicho kinatakiwa kile ambacho kinatumika zaidi katika mji aliyopo. Ikiwa watu wanatumia zaidi mfano mchele, basi atoe mchele. Na hiyo takriban ndivyo hali ilivyo katika nyingi katika nchi zetu. Kwa hivyo anaweza kutoa mchele kilo 1 na kidogo kwa kila siku, wallahu aalam. Na kwa hiyo tunamalizia hapa kwa leo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe kusema yaliyo sawa na kutenda yaliyo mema. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.